Kwamba ushindani uko mkubwa, ukiangalia kila timu tunakutana nayo imejiandaa vizuri, na sisi kama Simba pia tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunachukua pointi tatu katika kila mchezo ili kuweza kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Nadhani msimu huu umekuwa na changamoto kubwa kutokana na kila timu imesajili vizuri na inajiandaa vizuri kuweza kufanikiwa katika msimu huu.
Kwenye mechi za ugenini mara nyingi mlikuwa mkipata ushindi kwa bao moja au mbili ambao mlipata dhidi ya Azam FC. Hii inatokana na nini?
Mimi naweza kusema kwamba sisi tunaenda kila mechi tunaenda kucheza tunacheza kwa plan. Kwa hiyo sisi plan yetu ni kupata pointi tatu. Kwa hiyo nadhani kwamba tunapofika tunapopata pointi yoyote, yaani tunapopata goli lolote liwe moja awe mawili awe manne, lakini kikubwa sisi ambako tunachopigania ni kupata pointi tatu, na kama tumeipata tunakuwa tumeshamaliza kazi yetu ambayo tunafanya.
Kwenye ushindi dhidi ya Bravos, kipindi cha kwanza kipindi cha pili ilionekana Bravos wanakuja kwa kasi sana. Kipi ambacho kilitokea na hesabu zilikuwa zikoje kwenye mchezo ujao?
Naweza kusema kwamba plani ilibadilika na wao wakaingia katika plani nyingine, lakini na sisi hatukuwa na mchezo mzuri katika kipindi cha pili, lakini kwamba cha kushukuru tuliweza kupata pointi tatu kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa kwanza na ulikuwa mchezo muhimu kuweza kupata pointi tatu.
Kwa mchezo ujao sasa ambao ni utakuwa wa kimataifa, hesabu nazo zikoje?
Tuko katika maandalizi na tuko katika kufanya maandalizi ili kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo huu. Naweza kusema kwamba mwalimu yupo katika maandalizi ya kutupa kitu kizuri ili kuweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu.
Shomari, mimi nikurudishe nyuma kidogo, nataka kufahamu nani ambaye alitengeneza dili lako la kwenda Ufaransa?
Yupo agent mmoja ambaye anaitwa Dennis Kadika aliweza kunifanikishia hilo deal.
Ilikuwaje mpaka ukarudi nyumbani? Mazingira ya kule yalikuwaje mpaka ukaamua kurudi tena nyumbani?
Kuna vitu vilitokea vya ni personal issue ambazo viliweza kunifanya mimi nikaweza kurudi hapa.
Unatamani tena kwenda kucheza nje au bado malengo yao ni mapema sana kwa sasa kwa upande wako?
Hamna mchezaji asiyependa kwenda kucheza nje na hamna mchezaji ambaye hapendi kucheza kwenye mafanikio. Kila mchezaji anapenda kwenda kucheza kwenye mafanikio, japokuwa hiyo nafasi kwangu mimi bado haijaja, na mimi naendelea kuitumikia sasa hivi klabu yangu ya Simba.
Pia nataka kufahamu mara tu baada ya kutoka Ufaransa ukajiunga na Azam FC, kitu gani kilitokea haukurudi tena Simba?
Mimi niliweza kwenda kujiunga kwa sababu ndio lilikuwa ni chaguo la kwa wakati ule wa kuweza kwenda kujiunga Azam.
Utofauti wa malezi ya kule na ya Simba uko vipi?
Kila timu ina kacha yake, kwa hiyo naweza kusema kwamba ni vitu tu vinatofautiana kidogo, lakini Simba ni klabu kubwa na Azam ni klabu kubwa. Vinavyotofautiana ni kacha ya jinsi gani ya kuishi.
Juma Kaseja ana mchango gani katika maisha yako ya soka?
Naweza kusema kwamba ana mchango mkubwa kwa sababu ndio mtu ambaye naanza soka nilikuwa nakaa naye kama roommate wangu, na alikuwa ananishauri vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanyia kazi na baadaye nikaona mafanikio yake.
Ni mechi gani ambayo haukutarajia kama mtashinda lakini mkashinda? Ipi ambayo unaikumbuka? Yaani ulitazama ukasema ah, hii mechi ni ngumu, sidhani kama tutapata ushindi, lakini mara baada ya dakika 90 mkafanikiwa kupata ushindi.
Simba na AS Ndio ilikuwa mechi ambayo tuna qualify kuelekea katika hatua nyingine. Ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tukaweza kushinda.
Umeipeleka AFCON mara tatu. Kwako unajisikiaje kama mchezaji na unalizungumziaje?
Na kwangu mimi ninaweza kusema inanipa furaha vile vile, pia ni historia kwangu mimi ambayo inaendelea kuiandika kwangu mimi na kuiandikia nchi yangu.
Na ni mechi gani ambayo ya Stars uliicheza na hautakuja kuisahau hata ukiamshwa usingizini?
Mechi na Gambia kwa sababu niliweza kufunga goli.
Sawa sawa, shukrani.
Kapombe, labda swali lingine, wewe ni mtu wa aina gani ukiwa nje ya uwanja? Ukiwa nje ya uwanja wewe ni mtu wa aina gani?
Nikiwa nje ya uwanja mimi ni mtu wa kawaida ambaye ninapenda kushirikiana na jamii na Ninapenda tu kukaa na familia kubadilishana mawazo na mawili matatu.
Shukrani.
La mwisho hili, Kapombe, niambie ni mchezaji gani ambaye uliwahi kukutana naye ukasema huyu nitamuingia vipi kwenye kikosi?
Sijakuelewa.
Yaani ni mchezaji gani ambaye alikupa ugumu ukasema nitaingia vipi hapa kwenye kikosi?
Unajua sisi wachezaji huwa hatufanani, kila mchezaji Mungu amempa kitu chake. Kwa hiyo mimi nina strengths yangu na wachezaji, kila mchezaji ana strengths yake. Kwa hiyo kile ambacho nilichokuwa nacho huwa ndo kitu ambacho nakitumia kwa ajili ya kuweza kupata nafasi.
Mimi nikiulizwa wachezaji ma senior, mimi sitaacha kutaja jina lako. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante.
Umeweza vipi kuendelea kumaintain hapa ubora wako kwenye ligi, na ukitazama wachezaji wengi ambao ulicheza nao kipindi kile mpaka sasa wengi hawapo kwenye ligi, wewe umeweza vipi?
Kwanza naweza kurekebisha hivi, wakati wale niliocheza nao ambao hawapo, wakati wao wanacheza, mimi ndo nachipukia, wao ndo wanamalizikia.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema lakini nimeweza kucheza muda mrefu.
Ehe. Muda mrefu.
Kikubwa ni kuweza kujituma na kusikiliza tu maelekezo ya mwalimu. Naweza kusema kwamba ni kuwa na lifestyle nje ya uwanja nzuri, ndio ilonifikisha hapa.